Ni siku kubwa kabisa, siku ya cooperative katika wilaya yetu ya Turkana. Kwanza kabisa napeana salamu ya gavana wetu Josphat Kole Nanok ambaye amesema ukifika hapa salamia watu wako. Mmesalamika? Leo, theme ya leo ni kubuild a better world through cooperative enterprise model. Yaani asubaki na kop niajokon kupitia ushirika, kupitia cooperative. Eraza ngesi kiyakar ng'on kakwarna ibore asaki akiana ngakiro kech ngesi ngini. So nataka tu kusema kwa ufupi, sitasema sana, nasema tu kwa ufupi ya kwamba katika wilaya ya Turkana sisi tuko chini sana kwa upande wa mashirika, tuko chini, na tunatakana kama wilaya, kama kaunti zingine tupate nafasi ya kuunda cooperatives nyingi ili watu wetu wasaidike. Na kwa sababu ya hayo ndio tunajaribu kuhimiza ya kwamba watu wafungue cooperatives nyingi, ndiposa watu wasaidike kutokana na ile loans ambayo banks zinaweza kutoa na mashirika wengine. Kwa hivyo ni jukumu letu wote watu kutoka kaunti yetu ya Turkana kuhakikisha ya kwamba wale wanafanya biashara ndogo ndogo, watu wa bodaboda, wakina mama wa vikapu na wale wenye wanatengeneza asali, wote wawe katika shirika yao ili wasaidike. Kwa hivyo nitaweza tu kusema ya kwamba zile cooperatives ambazo ziko Turkana saa hizi ambayo zinaendelea, ziko active ni 62. 62. Na hiyo ni mzuri, lakini bado wachache. Wote ambao hata wale walikuwa registered walikuwa 87, lakini 15 wameenda chini mpaka wahesabiwi kwa wale 87. Kwa hivyo lazima wale walienda chini pia waamuke, waregister na ili waendelee kuwa katika cooperative yao. Wale wameingia tu juzi, wale members wameingia juzi ni 10, na tunapigia hawa asante kwa sababu ya kuingia juzi kwa cooperatives. Na ile share capital ya pesa yote ambao wanaendeleza hizo miradi zao ni shilingi milioni 7.8, 7.8 million. Yaani pesa ambayo inaendelea kufanya kazi kwa hizi manini zote. Members ambao katika hizi cooperative zote, yaani wanachama vingi kwa hizi manini chama zote ni 13,298, yaani 13,298. Na hao ni members wachache, ni wachache kwa sababu sisi kama wilaya ya Turkana tuko na population ya 1.2 million, na sasa members ambao ni 13,000 ni watu wachache. Kwa hivyo tunahitaji watu wengi wajiandikishe katika hizi miradi, na tutaendelea hivyo hivyo kuhakikisha ya kwamba hayo yanaendelea. Members deposit, ile pesa members wameweka ni zaidi ya shilingi 115 milioni ile wameweka kwa bank, sawa, milioni 115, na ile loans ambao wamechukua ni milioni 145. Hiyo ni pesa mzuri, watu wakichukua loan na wajisaidike. Kwa hivyo hiyo ni mambo mzuri ambayo county government yetu inajaribu kuhimiza. Kitu ambayo nataka kuelezea sasa ni yale ambayo tunaona kama ni shida katika kaunti yetu hii. Ile marketing, unajua ile market days ambayo Ministry ya Agriculture ilipeana, zingine hata zile nzuri zimeanza kufifia. Kwa mfano, market ya ng'ombe ya Loima, ya Lorengippi saa hii haifanyi, na watu walikuwa wanatoka hapa kwenda kununua ng'ombe huko, sasa haifanyi, na zingine zote ambazo ziko huko ziko chini sasa, na ni kwa sababu watu hawajachukua Mambo ya cooperative kabisa na kuhakikisha ya kwamba inafanya kazi. Kama vile waziri alisema, watu wetu hawajaelewa sana mambo ya cooperative society. Mambo ya cooperative hatujaelewa sana. Na ndiposa tunahimiza kebalani mokeningatunga hata martolo mali cooperative, na tungependa Ministry of Trade wafundishe wananchi juu ya cooperatives. Kama watu hawaelewi, hawezi kuingia kwa cooperative. Lazima waelimishwe, wajue cooperative ni nini, wajue kuchukua loans. Na ezini kala le kerito zale marigulonyo etanya kerito loan idongi naroka kamuka koro na mamina tele loan, na utaanza kuchukua loan kidogo, unaweza chukua 20,000 unarudisha kidogo kidogo, unachukua 40,000 unarudisha kidogo kidogo, mpaka unachukua 100,000, 200,000, elfu. Kwa hivyo mimi nawahimiza kwamba muhakikishe ya kwamba watu wakiwa katika hizo shirika, mashirika, mchukue maloni, na bank ziko tayari. Kuna banki ya cooperative hapa ambayo iko tayari kupeana hizo loans. Kuna KCB Bank iko hapa, wako tayari kupeana loans. Kuna Equity Bank pia iko hapa na wako tayari kupeana hiyo loan. Kwa hivyo msiogope kuchukua loan. Kitu nataka kusema juu ya mabanks, hiyo interest yenu iko kubwa sana. Interest ya 13% kwa watu ambao wanajiinua ni kubwa sana. Mungerudisha chini iwe rahisi, wale wanajaribu kuinuka wainuke. Kama mnafanya 5%, 8%, hiyo ni afadhali, lakini 13 hiyo ni mtu, hakuna mtu atachukua loan. Kitu ya pili ni kwamba watu wengi sisi watu kutoka Turkana hii, mtu anataka kujitegemea peke yake, hamtaki kuja watu wengi, watu 5, watu 10, muunge kampuni, muweke rasilimali yenu pamoja, ndiposa muwe cooperative ama kampuni ambayo inaweza kusaidia. Mambo ya kufanya vitu peke yako haiwezi kukusaidia, kwa sababu yako ni kidogo, ya ule mwingine ni kidogo, na mwingine kidogo, mkiweka pamoja inakuwa kubwa na mnaweza kufanya biashara. Kwa hivyo tafadhali mjaribu kuungana, muungane, mfanye kupata biashara kwa group. Kitu kingine ambacho nataka kusema ni mambo ya ku access market, yaani kutafuta soko ya bidhaa zenu. Mkiangalia pale ile macooperatives ambayo ziko huko wametengeneza vitu mzuri sana, kama hiyo ya asali. Shida ni market, na ukienda kwa supermarket yetu hii hakuna asali ambayo imetengenezwa Turkana. Ile asali iko inatoka Kitui, na sasa Kitui na hapa, kwa nini yetu hii ambayo iko hapa haijapatikana kwa supermarket hapa? Shida iko wapi? Shida ni supermarket na haitaki yetu, ama sisi hatupeleki huko kwao? Kwa hivyo mimi ningependa hiyo ninyi mtafute soko, na serikali ya county ya trade wajaribu kutafutia watu soko. Akina mama wa mikeka wanatakana kutafutia soko yao, wale wanahusika na samaki watafutie soko yao. Ni kwa nini watu kutoka Zaire wanakuja kuchukua samaki hapa na wanaenda nazo kuuza pesa mingi huko, na nyinyi hamna cooperative yenu ya kununua gari ama kupata gari ya kupeleka Zaire? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Kwa nini mnakaa juu? Pesa iko lakini mnanyamaza tu. Bei ilivyo, kwa sababu ite kwa lopei kuliko kuweka pamoja na mpeleke. Kwa hivyo mimi nataka hiyo muangalie kabisa ya kwamba hiyo lazima iwe. Na kitu ambaye kingine ambayo nataka kusema ni kwamba watu hawataki kufanya ile inaitwa innovation. Kama hiyo samaki, ninaona hapo kuna samaki pale, hiyo samaki na iko, tuko na bahari na tuko Ukala waliko na hiyo factory. Kwa nini hamjakaa pamoja na kuhakikisha hii samaki tunafuatia ile inaitwa value addition? Yaani kuliko kupeleka ikiwa hivyo, mnatengeneza, mnaweka kwa vikombe, mnauza kwa supermarket, mnauza hata huko chini. Hiyo innovation ni kitu nataka.
Kwa hivyo ndugu zanguni, mimi nataka kusema ya kwamba hayo ni kitu ambayo lazima sisi tukae tutengeneze na tuhakikishe ya kwamba wilaya ya Turkana inakuwa na cooperatives mingi. Nataka pia kuchukua nafasi hii kuelezea kabisa usaidizi ambao tumepata kutoka mashirika mbalimbali, hasa kabisa USAID ambao wametusaidia milioni, juzi walitupatia milioni 30 kujaribu kuhakikisha ya kwamba wananchi wanafundishwa mambo ya cooperative na pia kuhakikisha ofisi ya cooperatives hapa Turkana inapewa vifaa, ile equipment ya kufanya kazi. Tunashukuru sana USAID, we want to thank you. Na mimi nataka kusema muongeze, mimi nataka kuambia mule mkubwa wa USAID hapa, enda ambia watu wako wa Turkana wanasema endelea kuongeza. Tena milioni hiyo si waweke pesa ndio tuendelee kufundisha watu wetu, ndio watu waende juu katika dunia. Kwa hivyo mimi naomba USAID kupitia kwa mkubwa yao, yani managing officer yao hapa, please make sure endelea kwamba sisi kama wilaya ya Turkana tungependa muendelee kutusaidia hapo ili tukuse watu wetu na wawe katika nafasi ya nini. Pia wizara organizations kama ya NARIC napigia asante, na pia tungetaka organizations kama ile IFC, NARIC vile wamesaidia already wale wakulima, hasa wale wa irrigation schemes waendelee kabisa. Tungetaka World Bank pamoja na ADB, African Development Bank. Kwa nini tunasikia wanasaidia wananchi wengine area zingine, kaunti zingine, wako na Turkana is part of this country. Kwa nini hiyo mabanki haiwezi kusaidia hapa pia ili watu wetu waendelee? Kwa hivyo mimi ningependa hao wote wakuje tusaidiane. Kuna mashirika kama za Oxfam, World Vision, Catholic na mabanki ambayo nimesema hapo awali kama Cooperative Bank, kama KCB. Tafadhalini mwamukie, Turkana hii haitaendelea ikiwa banking institutions ambayo zinatakana kusaidia katika miradi ama ile maloans haiwezi kusaidika kwa sababu ya riba yenu ambayo ni kubwa sana. Lazima mshushe ili watu waanze kupata hizo maloni kwa urahisi. Pia kuna financial institutions ya cooperatives ambayo kweli riba yao ni kidogo, lakini mimi naona wananchi hawajui kwa sababu wanalipisha 1 point something something little, na hiyo ni kama 12 point maybe 3 or 4. Hiyo ni mzuri, lakini hao wanatakana kuelezea wananchi ofisi yao ipatikane, ijulikane mahali iko. Sasa mkijificha, hao watajua namna gani ofisi yenu, na wanatakana kuelezewa ni hapa, na watu wao, kuna ile marketing officers waelezee wananchi. So bado tuko katika shida ya kujua how to manage mambo yetu na kufanya kazi pamoja. Kwa hayo machache, ninataka tu kusema ya kwamba sisi tuanze kupenduka, tupendue vile mafikira yetu iko juu ya cooperative. Behavioral change is necessary for us to change how we perceive na vile tunataka kufanya mambo yetu. Merata markaneke akiniebo nuwepito wewe nafuata mbuzi wakati wa kiangazi, mbuzi naanguka, wewe naanguka pia juu yake, kwa sababu imeisha. Kwa hivyo hatutaki namna hiyo.